Hatuchezi, hatuchezi ni kauli ambazo zilikuwa zikisikika katika vinywa vya mashabiki wa Young Africans. Hapa niko na Mandala, mshabiki wa Simba Sports Club. Yeye alikuwa anasema Young Africans watacheza hata kwa bakora. Bana Mandala, jana Young Africans walitoa barua yao, taarifa kwa umma, wakisema kwamba mchezo namba 184 dhidi ya nyinyi Simba wao hawatacheza kwa sababu zao, na wamesema kwa namna yeyote ile. Kumekucha asubuhi, bodi ya ligi wametuwekea fixture yao. Mchezo umewekewa tarehe 15 ya mwezi ujao, mwezi wa 6. Unaona wananchi watacheza kweli Mandala?
Kwanza jina langu jipya naitwa Mandala au mwanasheria wa bodi ya ligi.
Jina jipya hilo, Mandala au mwanasheria wa bodi ya ligi.
Mwanasheria wa bodi ya ligi ambaye nina uwezo wa kwenda Jangwani kupiga makofi watu wote pale, na nikaenda mahakamani na kesi mimi nikashinda.
Kama unahisi Yanga wanakushindwa,
Mimi ni mwanasheria, ni mtu ambaye nina elimu kubwa. Unajua kuna muda lazima userious ufanye kazi. Yaani kuna muda lazima mtu ahakikishe kazi inafanywa.
hata kama haki inavunjwa.
Nasema kuna muda inahitajika mtu afanye kazi yake kiuweledi. Unajua watu wanazidi kuleta mchezo na mpira wetu. Watu wanazidi kuuchezea mpira. Yaani kuna watu wanataka wajione wao wakubwa kuliko mamlaka. Unapoongelea TFF ni mamlaka shehe.
Na bodi ya ligi hiyo.
Unapoongelea bodi ya ligi ni mamlaka. Hizo Simba na Yanga zote zipo chini ya TFF. Unapoongelea TFF watoto zake Simba, Yanga na vilabu vingine vyote. Kwa hiyo leo hii wewe mtoto ukamuumiza kichwa babako. Yaani mtoto tumekuzaa wenyewe, halafu wewe utumize sisi vichwa.
Ni sawa sawa mtoto anatumwa na baba afu anamwambia siendi na huna cha kunifanya.
Hauna cha kunifanya. Na ndio maana sasa baba kaamua kuonyesha kucha zake. Baba akaamua kuonyesha nini?
Cha zake.
Kucha zake kwamba mimi ni baba. Unajua Yanga wanajidanganya kitu kidogo sana.
Kitu gani?
Wanaamini kwamba wao ni wakubwa, hawawezi kufanya lolote na chochote wanaweza kufanya. Wanaamini hata serikali yetu wanaweza wakaimudu ya kwao. Wanaamini kwamba wao ni wakubwa kuliko kitu chochote hapa Tanzania. Na ndio maana wanataka kujua hivyo kwamba wanajiamini wao ni wakubwa, wanaweza kufanya lolote na hamna mtu wa kuwatisha. Angalia majibu waliopata kutoka kasi. Kwa sababu ilikupo final ya kesi yao ni kasi. Kule ndio kulitakiwa kutoke majibu. Kama Yanga umeshinda, umeshinda kesi. Bodi ya ligi iwajibike. Simba iwajibike. Kama wewe umeshindwa, bwaga manyanga, kubali tarehe pango ucheze. Kwa sababu ile ndo mahakama ya final case. Hamna kuna mahakama nyingine kubwa.
Hakuna.
Kama kesi yako umeipeleka kasi na ikarudishwa huku. Umepeleka kesi kasi, umefurushwa. Maana sio kurudishwa, kule wamefurushwa. Umeenda kasi, mmefungiwa virago, mmerudishwa huku. Umeenda kasi, umetimuliwa. Bado unataka uendeleshe ushabiki wako eti atucheze, atucheze, atucheze. Unautakia mema mpira wa Tanzania wewe Yanga? Uongozi wa Yanga kuna muda mkae chini na kujitathmini. Siku zote muungwana uchutama. Wewe kama kweli unaupenda mpira Tanzania unataka kutetea. Kwa ulipofikia Yanga, kwa mlipofikia viongozi wa Yanga, kwa mlipofikia mashabiki wa Yanga, ni sehemu ya kukubali matokeo.
Wao wanasema nyinyi ndio mlikuwa mna tatizo. Kwa nini wao wameshindwa kupewa alama tatu kipindi kile?
Nani anatoa haki?
TFF na bodi ya ligi. Ama kwenye
Kama kumeshindikana unaenda kupata haki wapi? Kasi. Si waandishi mlikuwepo mnaunga mkono hili swala Yanga kwenda kasi? Sasa mlisema mkienda kasi Yanga anashinda, si nyinyi waandishi?
Lakini Yanga hajashindwa kesi.
Ngoja, ngoja, ngoja. Waandishi mliunga mkono, vyombo vya habari mkajifanyia tu mnajua sheria. Sisi wachambuzi wadogo wadogo huku tumekuelimisheni nyinyi. Tumewambia nyinyi Yanga, tumewambia nyinyi Yanga, hii kesi hakuna haina mashiko.
Lakini Mandala, nakusahihisha hapo, Young Africans kesi kasi hawajashindwa.
Basi angepewa kule ushinde. Si hawajashinda.
Walirudishwa kwanza, kuna hatua wameiruka nyuma huko.
Hiyo hatua ulioiruka ndo watu waliowatukana, usisahau hilo. Hiyo hatua unaosema ulioiruka, ushawaambia hatoshelezi, hauna imani nao, wajiuzuru, ndo watu mwambo tena uwafuate ukae nao chini.
Ndio watu ambao wajiuzuru. Yaani Young Africans ni kama mtoto ambaye amemtukana baba alafu akakimbia afu anarudi tena.
Anarudi nyumbani afunguliwe mlango, ndo Yanga alichofanya. Umemtukana baba yako, baba unitishi, sina nini, afu pakulala una, pakula una, unarudi kwa baba yako. Ndo alichokifanya. Na hii kasi wamejaribu kuwaelekeza Yanga. Kama hujajua, kasi wametumia elimu, wameona hawa watu wanaokuja hawajielewi kwenye mpira.
Lakini Mandala sawa.
Nisikilize. Kasi walichokifanya, walishawagundua hii klabu inawezekana hawajielewi katika mifumo ya mipira, hawaijui. Wamejaribu kuwakumbusha kwamba hamkutakiwa nyinyi kuja huku.
Viongozi wao wa Yanga hawajielewi.
Sijasema viongozi. Tafsiri sahihi ya kasi unaijua? Tafsiri wewe si umeisoma unaelewa?
Nimesoma ndio.
Tafsiri yako unaelewa? Wamewaelekeza Yanga, nyinyi hamjui mpira, mifumo ya mipira hamjui. Hamkutakiwa kuja huku kwanza, mnachukua mwanzo wapi? Jibu.
Kwenu TFF na bodi ya ligi.
Sasa si wanaelewa mifumo, wanaelewa.
Ndio.
Kama ngombe anaelewa mifumo, kwa nini waende kasi moja kwa moja?
Mimi nataka nikuulize swali.
Kasi wenyewe wameshangaa watu kwa nini wamekuja direct kwetu sisi. Ndio maana nyinyi ile tena milioni 150 yekeni hapa, make up. Haya, sikilizeni. Kule kule mlipotoka nendeni mkayamalize. Mkishindwa kule ndio mje huku. Sasa unaenda sehemu ambao ushatukana. Unaenda sehemu ushaambia watu hawajitoshelezi. Mguto kasema anapanga tarehe haraka iwezekanavyo. Yanga wakaamini kwamba TFF na bodi ya ligi wanaiogopa Yanga kwamba hatopanga tarehe. Na ndio maana ukisikiza interview za wana Yanga wengi washapewa 10,000 10,000 zao, wanajiamini wao wakubwa kuliko nini bodi ya ligi. Hamna mtu anayeamini kama ngoja.
Kumbe Yanga wanawapa hela mashabiki wakalopoke mitandaoni.
Swala kwani kuna magodi Yanga kwani wewe hujui? Wakishapewa biashara zao za 2,000 za kula hao. Kumbe Yanga wanajiamini kwamba wao ni wakubwa kuliko bodi ya ligi. Wanasahau kama bodi ya ligi ni mamlaka she. TFF ni chombo cha mpira, kipo chini ya serikali. Unapoongelea TFF unaongelea nchi. Ile TFF sio Yanga, Yanga ni klabu. TFF ipo chini ya serikali, waziri wa michezo anaiongoza TFF.
Kuna mdau alinitumia swali, naomba nikushirikishe.
Swali gani?
Aliuliza hivi, kama bodi ya ligi walighairisha mchezo wakatoa sababu kwamba kuna viashiria vya rushwa, wakasema kuna mabouncer ambao wanasemekana walikuwepo kuwazuia Simba. Ni sababu hizo ambao walizitaja kwamba kughairishwa kwa mchezo. Mbona sasa hivi wanataja tarehe bila kutoa suluhisho uchunguzi ambao walikuwa wanaufanya? Mimi nikashindwa kumjibu.
Unajua kwa nini wametoa tarehe? Sababu unajua?
Sijui kwa sababu uchunguzi hawajatoa majibu.
Kwa sababu kuna watu walikiuka utaratibu, waliwadharau bodi ya ligi na kwenda mamlaka ya juu kuona bodi ya ligi si chochote.
Kwa hiyo wao wameona nyinyi mnajifanya mnajua.
Ehe, si mnajifanya mnajua. Sasa ikasi hatufuatilii, tunapanga tarehe.
Tunapanga tarehe.
Ila Yanga angetaka busara. Ujue kuna kitu jamani, twendeni. Ulimsikiza Mguto vizuri. Mguto hakukataa kosa, hakukataa kosa, akasema kabisa kweli likosa lipo.
Nilimsikia vizuri, yes.
Hivi waza tuishushe daraja Simba. Alisema waza tuishushe daraja Yanga. Kwa hiyo kuna muda inatulazimu sisi tukubali kufanya makosa kwa ajili ya hivi vilabu viwili.
Na Mguto aliwaambia tutumieni busara tunaomba.
Tutumie nini busara? Sio kwamba wanashindwa kutumia misumeno yao.
Kwa hiyo Yanga wanajikuta nani nchini?
Sio kwamba bodi ya ligi wanashindwa kutumia nguvu yao, ila kuna muda wanataka busara itumike kwa kunusuru mpira. Ila Yanga hawakutaka kutumia busara, walitaka tufuate protocol. Kama unataka tufuate protocol, umeenda kupeleka kasi, sisi tumekaa tunasubiria kesi yetu ihukumiwe. Hukumu imetoka, ushindi tumepewa sisi bodi ya ligi.
Kumbe ushakuwa bodi ya ligi.
Mimi si mwanasheria bodi ya ligi.
Haya, ehe.
Ushindi umetoka, tumepewa sisi bodi ya ligi. Mwanasheria bodi ya ligi naongea. Umekataa kukaa na sisi mezani tufanye busara. Tunakwambia tunakusinja tufanye busara, utaki. Njoo tuongee tuyamalize, utaki. Tumekubali makosa, utaki. Ukaamua uende kasi, tumerudishwa sisi rungu. Tufanyeje? Halafu eti mnakuja jana kututisha tena eti oh, sisi msimamo wetu vile vile hatuchezi. Kama hujui bodi ya ligi imechafukwa na ile barua ya Yanga ya jana. Hiyo ni exclusive news nakupa.
Exclusive hiyo.
This is exclusive news. Kitu kama Yanga akijui na kitu ambacho Yanga kitashusha daraja, ile jeuri yao walosema jana, kama hujui. Narudia tena, hii si tanii. Yanga wasipoleta timu wanashushwa daraja.
Yanga wasipoleta timu.
Hii si watanii, nawapa. Mimi ni mwanasheria she.
Yanga wasipoleta timu watu hawatanii. Yanga wanashushwa daraja, hawatuamini. Watu wameamua kutumia nguvu zao kuonyesha kwenye, yani kila mtu kaamua kutoa makucha. Watu wanajifanya toa makucha. Tunatoa makucha afu tuone. Kwani kombe analimiliki na ngoja, anatoa ubingwa nani?
Kwa hiyo sasa hivi ni kama bodi ya ligi wanaikomoa Yanga.
Haikomoe, tunafuata protocol na kanuni. Kwani ushindi Yanga, kwani bodi ya ligi ilienda kasi?
Haiendi.
Alienda nani?
Young Africans wametoka kasi, wameambiwa warudi Yanga bodi ya ligi.
Majibu wametokaje? Yarudi wapi? Sasa ndio wameamua, wanaambia vipi wamekomoa. Wao ndio wamerudishiwa kesi. Jalada amerudishiwa wao. Wao wameamua pange tarehe, utawapangia. Wao utakawafanya kesi, hii kesi ipi? Wao ndio wamesimamisha mchezo. Walivyorudishiwa wakaamua pange tarehe ya mchezo. Ukisoma barua yao, tukijiridhisha tutapanga tarehe, wamejiridhisha wamepanga, wao utawapangia. Wakashtaki wa tena kasi, wakasema wamepanga tarehe, waende kasi. Wapande tena ndege wapeleke tena 150 tena. Waseme wamepanga tarehe, afu asilete timu. Huu ndio mwaka Yanga wa kushuka daraja. Akileta masiala Yanga na sisi asije kajidanganya. Eti akishuka daraja mpira Tanzania utadorola. Aache kujidanganya.
Nyie mtawezaje bila Yanga Simba?
Narudia, Yanga aache kujidanganya eti akishuka yeye daraja mpira Tanzania utadorola. Role model wa mpira Tanzania Simba.
Kwa hiyo dabi tutakuwa tunahitaji.
Nisikilize. Role model mpira Tanzania ni Simba. Wewe ushashuka daraja, Simba nayo inachukua ubingwa wa kafu, tutakuwaza Yanga? Yaani wewe umeshuka daraja upo chini unacheza na Mtibwa si na nani chini huko.
Tibu atakuwa kapanda hapo.
Sawa, unacheza si na nani hao wenzako huko chini huko. Simba anakuletea ndoo ya Afrika. Simba anaingia makundi. Simba anacheza fainali, tutakuwaza Yanga? Yanga wasije kujidanganya. Wakubali matokeo, watafute kiki ya kurudi nayo, waje wacheze dabi. Wakijidanganya Yanga hawamo. Hii ni siri nawapa. Watu wamewaamulia.
Lakini kama ukiwasikia vizuri mashabiki wa Young Africans wao wanasema wako radhi kushuka daraja na watakwenda kuishabikia timu yao huko huko chini.
Embo hawaze kidogo hawa mashabiki wanaosema hivyo.
Au hujamsikia rafiki yako Kizinga?
Na hapa picha hii. Na hapa hii picha hii. Na hapa picha. Yanga akishuka daraja kwanza GSM anaiacha Yanga.
Anaiachaje na Yanga bado inashiriki mambo ya football?
Narudia. GSM Yanga akishuka daraja wadhamini kwanza watu wanaondoka kama hujui. Hamna mtu aweke hela yake ligi kuu chezi.
Sio kwamba Yanga akishuka daraja kule chini ndo kutachangamka pia.
Narudia. Yanga akishuka daraja wale wadhamini wanaondoka, watu wanatia hela kwa ajili ya mashindano ya ligi kuu, pointi yao timu ikacheze klabu bingwa ionekane, iuze. Wewe unacheza championship, ligi ambayo watu waangalii, nani akuone?
Si ndio sasa watu ndio wataifuata Yanga ipo chini huko.
Nani aifuate?
Mashabiki zao.
Yupi?
Na nyie pia mtakuwa mnaangalia anafanya nini huko.
Nani si tuangalie?
Simba hii.
Yaani Yanga akishashuka sisi tuna hatuna muda nao.
Si unasikia Simba na Yanga, Simba na Yanga.
Tunaangalia ndugu zetu Azam.
Kwa hiyo sasa hivi Yanga hamna ndugu nao.
Tunaipa promo Azam. Na wakishuka mpaka akirudi Azam washachukua nafasi yao. Kwa hiyo hawana chao.
Nafasi yao kama wameshaiuza.
Yaani wakishuka jua Azam ndio anachukua nafasi yao. Na Azam atakuja kupata mashabiki wengi. Mashabiki wasema tutagawanyika. Kuna wengine watashangilia Azam, wengine watashangilia. Yaani kimakusudi
Kuwakomoa wananchi.
kuwakomesha. Yaani sisi Simba ndio timu yenye uongozi bora wenye elimu.
Lakini Yanga ni uongozi ambao hauna elimu.
Sijasema Yanga hana elimu, ila nimesema Simba ndio timu yenye uongozi bora wenye elimu. Sijamtaja mtu. Naisifia klabu yangu Simba ina viongozi wenye elimu kubwa, knowledge.
Na ndio maana mkakimbia mwanzo ili Yanga lije liwakute hii.
Umemwona yule Azim Dewji yule mzee yule? Umemwona yule mzee vizuri? Yule mzee anaipenda Simba kutoka katika moyo wake. Yule mzee ana uwezo wa kulipia ndege nzima watu wasafiri. Wale hawapo pale kwa ajili ya kupiga hela, wale wapo kwa ajili ya kuisupport timu yao Simba Sports Club. Mzee kama Azim Dewji yule. Tetesi zinaendelea. Fei Toto kaikuwa mezani milioni 800 baba. Fei Toto kapewa kaambiwa kwa mwezi milioni 50. Wewe kwa mwana mchezaji wa Tanzania anapewa hela kama ile, katangaziwa.
Wa kwanza huyu.
Simba tushaendelea, tunajua thamani ya wachezaji. Ni timu yenye uongozi wenye akili, knowledge.
Au propaganda tu mnatufanyia hiyo.
Sikiliza hii shike, Simba ndio ina viongozi wasomi wenye elimu. Taarifa kwa umma, Simba umeona kwenye peji.
Nimeona.
Dabi imepangwa. Unamwona Mpanzu kibisawala yupo nyuma.
Sasa nyie si mnalinga kwa sababu mnaona Iko upande wenu inawasaidia.
Sisi ikishafika tarehe 15 tunajaa pale uwanjani. Ikifika tarehe 15 sisi tumejazana pale. Mwezi gani? Mwezi wa ngapi?
Kama wenzenu ambao tarehe 8 walijaa mwezi wa 6
Mwezi wa ngapi? Mwezi wa 6 sio mbali. Huu si mwezi wa 5.
au wa 5 Tarehe 6 bado kidogo.
Leo tarehe ngapi? Kesho kutwa tu hapo. Mapema tu niko hapo kwa Mkapa Rupa.
Mbona mnapokezana Mandala?
Tunaenda kujaza uwanja. Timu yetu inakuja. Wasipokuja tunapigia makofi timu yetu, tunaondoka tunatangaza ubingwa tarehe 15.
Mbona sasa wenzenu walifanya hivyo hivyo na hawajapewa hata alama moja?
Kwani marefa alikuja?
Si ndio nyewe mmeungana nao huko na bodi ya ligi
Yaani kuna vitu mnavitofautisha. Mechi ile tarehe 18 dabi iligairishwa.
ya tarehe 8
Dabi ilifanya nini?
iliahirishwa
Iliahirishwa. Usichanganye mafaili mdogo wangu. Mechi kuwepo, no match. Yaani pale mechi ilifutwa.
baada ya Simba kusema hatuleti timu,
Ya hiyo utajaza wewe, lakini sisi tunachojua bodi ya ligi mechi ilifanya nini?
walifuta bodi ya ligi.
Sasa hata Yanga wasipokuja wasiwalazimisha bodi ya ligi wafute mechi. Hata sisi hatukuwalazimisha. Sisi tuligoma kuja. Kwa hiyo tukopo tunaka kupokonya si pointi 3 apewe Yanga.
Mandala mara pa mabouncer amekuja kuwazuia Yanga.
Narudia tena. Ile tarehe 8 hatukuwa force sisi bodi ya ligi wagairishe mechi. Sisi tulisema tu wenyewe hatutocheza mechi. Kwa hiyo wenyewe ndo waliamua. Sisi tulikuwa lazima tupokonywe pointi. Kwa hata hao Yanga wasiwalazimishe bodi ya ligi wagairishe nini? Mechi. Kama wanagoma wagome.
Mlikuwa lazima tupo kwenye pointi Mandala, muongo bwana.
Narudia. Bodi ya ligi sisi hatukuiforce, sisi tulisema hatuchezi. Kwa hiyo wao wangeamua kutokuponya pointi sawa.
Mnamkasema sasa nyinyi ndio mmeanza kuipanda bodi ya ligi kichwani, si ndio? Kwa nini nyinyi mnatoa wapi mamlaka ya kusema hatuchezi mechi?
Kwani hata Yanga kwani wamezuiliwa wasipokuja uwanjani? Wasipokuja marefari wapo bodi ya ligi akaamua anapokonya pointi. Wakiamua wanaweza kagairisha mechi. Wao ndo wana maamuzi. Kwa hata sisi tulivyogoma kuja uwanjani, hatukuwalazimisha bodi ya ligi wagairishe mechi. Wao wenyewe kwa protokoli zao na kufuatilia kweli sababu zetu muhimu, wakaamua kugairisha nini? Mechi. Wana wasipokuja atoe sababu zao. Kama muhimu mechi itagairishwa. Kama sio muhimu pokonya pointi 15. Yaani msimu unaokuja Yanga acheze klabu bingwa.
Kwa tatu mpe Simba.
Yaani 15 tatu anapewa Simba, shuka daraja chini kule. Klabu bingwa acheze misimu minne. Akirudi huko anatawala Azam tu.
Kwani kule chini si msimu mmoja tu kasharudi yule.
Unaona jua chini kulivyo, kuona hapa juu. Usimuone Mtibwa anaenda anarudi, kule urudi.
Ndio Aziz Ki ashindwe kufanya kule.
Kule Yanga shuke daraja zisikia baki Yanga ana kichaa.
Naenda wapi?
Yaani shuke daraja Pacome baki Yanga ana kichaa.
Si msimu mmoja tu.
Wanavunja mikataba wote wale. Pale JSM anavunja mkataba, si nani anavunja mkataba. Jezi Yanga tabaki kama karatasi.
Kwa hiyo yani
Yaani Yanga ikishuka daraja jezi yake tabaki kama t-shirt lako ile, haina logo yoyote.
wanakuwa
Kama karatasi.
Yanga wanakuwa kama wamevunja kikoba hivi.
Nakwambia Yanga akivunja daraja, wakishuka daraja ndio anguko lao.
Wakishuka daraja. Ndio tumeshawapoteza.
Yaani ndio awamo, kwa sababu JSM ataondoka, wale kila Pacome wataondoka, nani wataondoka.
Jezi inakuwa kama nini?
Kama t-shirt yako iplay jeupe hamna kitu t-shirt. Ndio Yanga inakuwa hivyo.
Hakuna mdhamini hata mmoja.
Wanafukuzwa bwana. Kodi atakuwa hawezi kulipa.
Sasa ni jambo ni la kwao lile.
La kwao ile la bibi la mama Karume ile.
Mama Karume sasa ndio mwenye Yanga yake yule.
Mama Yanga atakaa atavumilia alipi kodi. Mama Karume anategemea majengo yake apate hela. Wewe ulipi kodi umeshuka daraja wanafukuzwa bwana.
Anaipenda yule. Yule anaipenda Yanga.
Sasa kina Kizinga kina Godi Yanga hawa watakuwa ipoteze Yanga. Mimi nakwambia ukweli. Hakina Baraka Yanga hawa na sigara zao wanazovuta watakuwa ipoteze Yanga. Mimi nashauri tu. Sasa mimi watani zetu Yanga. Kwa maana naapa ushauri wa bure. Kuna vitu vingine mnapokaa mnaposhadadia mnatakiwa mfikirie.
Lakini wale
Mzungu anasema think before you do. Hey, think before you do. Fikiri kabla hujatenda.
kisomi zaidi.
Hiyo kitaalamu hiyo shehe. Think before you do. Yaani fikiria kabla hujatenda. Wewe unaposhuka daraja unapata faida gani? Wewe unapoigomea bodi ya ligi mamlaka.
Wao wanataka sheria zifuatwe, ndio maana wanafanya hivi.
Sheria ndio hizo zimefuatwa, imepangwa tarehe. Sheria gani? Who?
Yaani wao wanaona kama wanaona sheria inawapendelea Simba.
About what? About what? Anapendelewa Simba kwa vipengele gani?
Kwa sababu yeye aliamua kumwambia baba sili mboga hiyo na baba akakubali.
She. Jemedari ulimsikiliza juzi? Jana ulimsikiliza Jemedari?
Nimemsikiliza.
Kuna mchezaji Yanga akasajiliwa pale muda ulikuwa ushaisha. Dirisha lishafungwa na akamsajili akamchukua.
Kisinda huyo. Kisinda.
Hakupendelewa Yanga.
Kapendelewa. Kwa hiyo sasa Mandala
Ngoja, ngoja. Ngoja, wewe sasa Yanga kupendelewa.
amependelewa.
Haya.
Lakini hatuna uhakika kwa kutokana na Jemedari alivyosema.
Kuruhusiwa. Ngoja. Ngoja. Sasa anasema wao wanaona timu inapendelewa Simba.
Sasa tuna uhakika na
Ngoja.
Haya, tuende taratibu.
Walikuja hapa na propaganda kutaka kudhamini ligi nzima, akaikuwa kifua na TFF na bodi ya ligi. Sio Yanga. Wanataka kudhamini ligi nzima, JSM ligi yote dhamini, mpaka dada Babla akasimama akapinga.
Kwa hiyo nakuuliza za Mandala.
Sio Yanga.
Unachotaka kumaanisha wewe tunaruhusiwa kama mtu aliua asifungwe kwa sababu yani jema moja linaalisha makosa yanayofuata, si ndivyo?
Nasemaje? Yanga haina jema, Yanga inabebwa, Yanga inapendelewa. Shida ya Yanga wa binafsi.
Kwa hiyo kwa sababu mimi nishawahi kutukana, wewe ukitukana sio kosa.
Nisikilize, Yanga wa binafsi. Kama hujui, hamna klabu wa binafsi kama Yanga.
Kwa binafsi kwenye nini?
Wa binafsi wanataka wafanywe wao tu mema, ikifanywa Simba wanataka waandamane. Nisikilize.
Kwamba sasa hivi ni zamu yenu ya kubebwa sasa.
Yaani sio kubebwa.
Si ndio maana yako?
Kitu akapata favor wao, ukuti kelele.
Hiyo favor unamaanisha nini?
Favor, kwani huu mpira si mchezo wa wazi?
Yaani kubebwa, si ndio?
Yaani tunapoongelea favor, favor ni mpira mchezo wa wazi. Kuna vitu vinatokea, unaweza kuona hii favor Yanga kaipata.
Kwa hiyo ndo
Hii favor Simba. Sasa Yanga akiona Simba kapata favor, wanaanza kuandamana.
yaani ni hivi.
Oh, sina nini?
Yaani sasa
Kwanza ile barua lao la kishabiki.
hivi favor ipo kwa Simba sana, si ndivyo?
Timu ikifanya vizuri inapata favor.
Yaani kama Simba inafanya vizuri inabebwa, si ndio?
Hasa inabebwa favor kama hivyo, inapewa ndege na mama. Favor hizo. Wala favor gani? Ukifanya vizuri unapewa favor. Yaani Yanga walichoshindwa ngoja, walichoshindwa wao Yanga kitu kimi.
Sasa Mandala, mimi nimekuelewa. Kumbe nyie mnabebwa, ndio maana Yanga anaumia.
Yanga walichoshindwa kusema kuweka sawa. Ile kama mjaelewa kusema kuna timu inapendelewa. Leo inawauma Simba inapopewa ndege na Mama Samia. Leo inawauma Simba goli moja milioni 20. Leo inawauma. Kwa hiyo wanazunguka mbuyu wanajifanya.
Lakini hata nyie mlitaga hadi press mkao mnalalamika kipindi kile Yanga anapewa usafiri kwenda South Africa.
Sisi hatukusema kwamba timu moja inapendelewa. Sisi tulisafiri
Tuliwasikia kina Kisugu na tuliwapelekea mic sisi.
kwenye peji ya Simba ushakuona. Unajua kuna kitu cha kuchanganya wewe. Mimi naweza nikaongea shabiki.
Kwa hiyo
Sisi tunaongea ile official page jana haijasema Yanga. Haijatangaza.
wamesema.
Wewe ushakuona kwenye page ya Simba inasema kwamba oh, kuna timu inapendelewa, ushakuona. Lazima uje kutofautisha maneno ya mashabiki na maneno ya klabu.
Kwa hiyo lakini Mandala, sasa hivi wewe umekiri mwenyewe kwamba Simba kwa sababu inafanya vizuri inapewa favor. Kwa maana kusema favor kwa Kiswahili ni kubebwa.
Simba lazima ipewe favor kwa sababu Simba, nisikilize.
Mandala, usiseme hivyo. Sema Simba lazima ibebwe ili twende sawa.
Usitumike, nisikilize mimi, acha kutumikwa, usije kama umepewa rushwa. Nisikilize mimi. Simba usitumike.
Sina maana yako. Sawa, elezea vizuri tukuelewe.
Simba lazima ipewe favor katika nchi.
Tafsiri neno favor unamaanisha nini?
Yaani Simba lazima ibebwe hivi mkononi kwenye mikono ya miganja.
Sasa
Ibebwe, nisikiliza. Simba inabebwa hivi kwenye viganja mpaka na serikali, kwa sababu Simba ndiyo inaenda kutetea taifa, na ndio maana unaona Simba inapewa ndege na nchi.
hapo sina swali sasa.
Simba inapewa ndege na nchi. Simba goli moja milioni 20 kwa sababu Simba inabeba taifa,
Simba inapewa ndege ndio maana inabebwa ya kwanza. Nyingine
lazima ipewe favor.
favor. Ndio maana Kefa Kayombo anafunika mikwaju ya penalty na kichwa.
Yeah. Hayo ni matokeo ya uwanjani.
Dakika 15 Simba ina favor.
Hayo ni matokeo ya uwanjani. Na ndio maana mimi nimeshauri bodi ya ligi tusinunue VAR. Tusitumie VAR. Mashabiki wa Yanga na viongozi VAR tosha. Mechi ikicheza na kumuuliza ile penalty au goli, wajibu wao. Kwa sababu VAR zipo. VAR zipo, Ally Kamwe VAR, Godi Yanga VAR, wale wote VAR sasa hivi. Hauna shida. Wao VAR wao, wana sheria wao, kila kitu wao. Yanga aache ubinafsi.
Yaani mwenzake akibebwa atulie.
Yanga waache nini?
Ubinafsi.
Ubinafsi. Wao favor kibao walishapewa kwenye nchi hii, kwenye mpira wa Tanzania. Hakuna mtu aliyopiga kelele.
Na hata rais alikiri hicho kitu, rais wa
Narudia, Yanga waache ubinafsi. Kasikilize kauli ya rais wa mpira, alisema, rais wa mpira alisema katika uongozi wangu Yanga ndio timu iliyopendelewa.
Sasa hapo kwa hivyo sasa Mandala, nataka nikusikie ukisema kabisa kwamba Yanga waache ubinafsi, ni zamu yetu Simba kubebwa.
Yanga waache binafsi. Timu inayofanya vizuri lazima ipewe favor. Kwa hiyo wasijisikie vibaya Simba kupewa ndege, wasijisikie vibaya Simba kupewa milioni 20, wasisikie vibaya. Huu ni muda wa Simba, she. Timu liko vizuri. Haya, Mpanzu aumie, kombe litakuja. Kuna muda lazima refari aizingatie timu uwanjani. Hii timu inaenda kupambania nchi mpaka sasa inakatika. Timu inaenda kupambania nini? Nchi. Haya marefa wa Tanzania. Kwa hiyo wewe unakuja umvunje mguu Mpanzu, refa kuangalia wakati Mpanzu anapambania nchi.
Kwani Mpanzu siku alichezwa vibaya Mandala?
Wewe uje utuvunjie nini kama jana wamemtupa mpaka nje kipa yetu ule wakati anaipambania nchi. Kwa akili yako Simba kileta ubingwa wa shirikisho hapa Tanzania, Mashujaa ipate sifa, JKT ipate sifa?
Inopata sifa si ni ligi?
Ngoja ngoja ngoja. Ligi ikipata sifa ndo hadi hizo timu zinazoshiriki ligi hadi marefari. Kwa hiyo kuna muda marefari wenyewe wanajua hii timu inaenda kutuheshimisha, kwa hiyo lazima ilindwe. Simba ni lazima ilindwe.
Simba ni lazima.
Ilindwe. Hata nyinyi waandishi mnatakiwa mwanze kuilinda Simba.
Sasa tunalinda kwa namna gani?
Mtu akitokea anasema vibaya Simba, zima maiki.
Kama sasa hivi nikuzimie mic wewe.
Mimi naisifia. Yaani ikitokea mtu anaongelea vibaya Simba, zima maiki. Kila mtu ana jukumu kwenye nchi hii kuilinda Simba. Simba inapambania mpira Tanzania. Mwandishi unatakiwa uilinde Simba. Yanga wanatakiwa wailinde Simba. Marefa wanatakiwa wailinde Simba. Maraizimeni wanatakiwa wailinde Simba. TFF wailinde Simba. Serikali wailinde Simba. Simba ni dhahabu sasa hivi.
Sawa Mandala, tumalizie ili nikuache uende na shughuli zako. Neno la mwisho kwa Young Africans.
La ngoja. Hii lazima watu waijue.
Sawa.
Lazima watu wajue. Lazima nchi nzima Simba ilindwe. Yaani ni lazima.
Unarudia tena.
Yaani narudia kwa msisitizo. Lazima Simba ilindwe kwa uwezo wake mtu binafsi.
Tukianzia na Yanga lazima walinde Simba.
Yanga lazima wailinde Simba.
Serikali,
Lazima wailinde Simba.
marefa.
Lazima wailinde Simba.
Nikajua lazima waibebe Simba.
Simba atakuwa ilindwe. TFF lazima ilinde Simba.
Bodi ya ligi.
Bodi ya ligi atakuwa ilinde Simba. Nchi inatakiwa ilindwe Simba kwa sababu Simba inaenda kuleta tukio kubwa halijawahi kutokea ambako tunaliota miaka 100 iliyopita. Marehemu Rais Magufuli mwenyewe ndoto zake mpaka anaingia kaburini aliamini kwamba Simba italeta ubingwa wa Afrika. Na ndio maana tukichukua ndoo ya Afrika, kituo cha kwanza kwenye kaburi la hayati Magufuli.
Lakini alisema kilabu chochote.
Wewe usimezeshe maneno.
Atafurahi sana kama klabu yote kutoka Tanzania ikija na kombe la Afrika.
Kombe atalibeba Haji Manara kwa sababu ndoto yake Simba ndio italeta ubingwa wa Afrika. Tukishalileta Manara ndo atabeba kombe. Tunaenda napa kwenye kaburi la Magufuli tunaliweka juu kombe. Kwa hiyo Simba lazima ilindwe. She, kama unavyoona meno ya tembo anavyolindwa, ndio Simba atakuwa ilindwe. Simba ni mali asili.
Sasa Mandala, tumalize chochote cha kuambia wale mashabiki wa Young Africans ambao waliprint na jezi wakiandika hatuchezi mchezo namba 184. Neno la mwisho la kuambia ili tuondoke.
Kawakumbushe, waambie mechi ipo.
Nikawakumbushe.
Kawaambie hivi mechi ipo, wakasome kwenye ukurasa wa bodi ya ligi, wakasome kwenye ukurasa wa Simba, wakasome kila sehemu. Mechi ipo na wao watakuja kuisababisha tukio kubwa timu yao.
Shukrani sana.
Nashukuru.